Bwana kila siku. Tunaanza siku zetu na Mungu. Tunaanza siku zetu na Mungu. Tunaomba tukijua kwamba tumefunzwa asubuhi kwamba sisi ni vyombo, vyombo vinavyotaka kutumika. Na kama unataka Bwana akutumie, lazima chombo kisafishwe, kitengenezwe vizuri, kiwekwe kando, ili wakati wa kutumika kitafaa kutumika. Kwa hivyo tunajiandaa, we pray intentionally. Tunajiandaa tukijua kwamba Bwana ako ndani yetu, Bwana anataka kufanya, ili ninaposimama, I don't do my own things. Sifanyi maneno yangu, sifanyi staili yangu, nafanya vile Bwana anataka nifanye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapojiandaa, as we prepare ourselves, as we pray, learn to praise God. Sometimes tunaweza kuandika vitu ambavyo tunaweza, we can be thankful about. Unamwambia Mungu, tumesema kwa sababu wewe umetenda maajabu, wewe umetufikisha mahali hapa, uhai huu ni wewe, pumzi hii ni wewe, hata afya yangu ni wewe. Bwana asifiwe sana. When we praise God because of these things, tunaacha kulalamika na malalamiko yetu yanakuwa ni sifa kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na tunapomsifu Bwana tunafurahia kwamba kwa sababu ya mambo ambayo ameyaumba, what he has created, we enjoy his creation. Bwana asifiwe sana. Na katika kusifu Bwana pia tunajifunza kupenda watu. You love others and you love yourself. Bwana asifiwe sana. Tunapenda Mungu, tunampenda Mungu, alafu tunapenda watu wake, kisha tunajipenda. Bwana asifiwe. It is Jesus, others, then yourself. Bwana asifiwe. Sio wewe kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaanza na kumpenda Mungu. Tunampenda Mungu, tunamsifu Bwana kwa sababu kama sio yeye hatungekuwa jinsi tulivyo, na kwa sababu ya kibali ambacho ametupatia na neema ambayo ametukirimia. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatufanyi hizi vitu kwa sababu sisi ni sisi, tunafanya hivi vitu kwa sababu ya neema ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Ya, kwa sababu tuko wengi. It says many are called but few are chosen. Ni wengi wameitwa lakini ni wachache. Sasa ukitaka wewe uwe uliyeitwa, lazima ujiweke tofauti na wote, si ndio? Bwana asifiwe sana. Yes, so put yourself aside. Take your time in prayer. Prepare yourself. When you come to God, chochote kichafu kisipatikane hapo. In Psalm 66:18, nafikiria ni 66:18. Yes, it is 66:18. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Bwana asifiwe sana. In English it says, when I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. Kwa hivyo tunapojiandaa tunatoa uchafu. Namwambia Bwana, dhambi yangu ni hii. Bwana asifiwe. Kuna wanafunzi wa sons of prophets. Prophets ni manabii. Ya, kuna wanafunzi wa prophet walikuwa walienda kukata miti ili watengeneze mahali pao pa kuabudu. Walipokuwa wakikata, shoka lilikuwa limeombwa na likaanguka, si ndio? Mtumishi wa Mungu alipokuja aliuliza lilianguka wapi? Na alipoonyeshwa akaweza kufanya muujiza. Aliingiza kijiti na shoka likashuka likapanda. Bwana asifiwe. Yes, so you know your problem. Unajua that sin that easily begets you, ambayo Wahebrania, nafikiria ni Wahebrania 12, Hebrews chapter 12. That be careful. The sin that easily begets us. Yes, it is Hebrews chapter 12. Basi na sisi pia, Wahebrania 12. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa uwepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi.
Mungu. Bwana asifiwe. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana. There is a sin that easily besets us. Kuna dhambi yenye huwa inakushika kwa urahisi. Bwana asifiwe. Na wewe unaijua, si unaijua? Si unajua hii ndio shida yangu. Labda ni mdomo wangu, labda ni tamaa yangu. Bwana asifiwe. Labda ni hasira, labda nina wivu. Ninapomuona mtu ninaanza, badala ya kuangalia kushukuru Mungu, kumsifu kwa sababu ya huyo, naanza kuona makosa. God will not use you. Bwana asifiwe sana. Lazima tujifunze ku appreciate the creation of God. Appreciate others. We are not the same. Bwana asifiwe. Hatutoshani. Tumepewa neema tofauti. Kila mtu, hata kama ni kufundisha, nitafundisha tofauti na dada mwingine, si ndio? Yes, we are very different. Na wote ni walimu, si ndio? So God has given everybody. So hatuwezi kuwa the same. Hata watoto wa mama mmoja hawawezi kuwa pamoja, wale wanafatana. Hata mapacha wana tofauti. Bwana asifiwe sana. So Mungu ametuumba sisi katika hali ya kispecial. You are special. Ndio sababu katika hiyo Psalms 139 anasema kwamba I am wonderfully and fearfully made. I am the works of your hands. Bwana asifiwe. Anasema ninajua, anajua kuamka kwangu na kulala kwangu. Hata lile wazo nitawaza, Bwana anajua. Sasa we have to, in actually worship. Worship is a lifestyle. Kuabudu ni maisha. Bwana asifiwe. Kusifu is an outward show. Tunaposifu Mungu tunaonyesha nje. Tunasema juu ya matendo ya Mungu. Lakini tukiongea juu ya worship, worship ni maisha ya kuabudu. Bwana asifiwe. Maisha daily I worship God. I am daily worshiping God when I walk in truth, when I do the right thing. And that's why he says, Bwana asifiwe. Katika Yohana 4:24 anasema kwamba Bwana anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Inside your heart, he wants truth. Anataka ukweli. Zaburi 51, nafikiri 51 inasema kwamba Bwana unapenda ukweli wa ndani. E Mungu ni rehemu, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. That is going to God. You have a special intimate relationship. Bwana asifiwe. Kuwa na uhusiano wa karibu na Bwana. Uwe utamuita yeye Baba. Tunaposema Baba, Baba sio mtu yeyote. Huwezi kuita kila mtu baba, si ndio? Huwezi kumuita baba. Unaita mtu baba kwa sababu uko na confidence huyu ni baba. Na ninapomwambia ndugu Chairman, wakati mtoto wako hata kabla aseme anahitaji fees, wewe unajua anahitaji fees na wewe unajipanga. Wakati anakuambia anasema nimejua nitalipa. Yes, that is what God is, Baba. So you have a relationship, una uhusiano wa karibu na baba yako. Unamdhamini baba yako, unamheshimu baba yako. Bwana asifiwe sana. Na una ujasiri. Na huwa ninaona mtoto mdogo anasema nitaambia baba, si ndio? Nitaambia baba. Kwa sababu baba ametosha, si ndio? Hata baba, hata kukiwa hakuna pa kulala, watu wako kuko wazi, baba akisema lala, mtoto analala. Lakini mama akisema lala, analala na wasiwasi. Lakini baba akisema lala, kwanza sasa lala, huwa anaamrisha, si ndio? Lala. Na unaona katoto kanalala. Bwana asifiwe. I'm talking about our relationship with God. To trust God. Kumwamini Mungu, kumwamini yeye peke yake. Anasema do not rely on your own. Ni Proverbs.
Yako. Bwana asifiwe. Do not rely on your own understanding. Lean on him. Mtegemee. Vinakaa kama ni vitu kidogo, lakini jifunze kumtegemea Bwana. Na unapomtegemea Bwana, unapokuwa na ushirika na yeye, Roho Mtakatifu ambaye ni spirit, Roho wa Mungu, atakusaidia. Hautang'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Hautang'ang'ana kwa sababu wewe umemtegemea Bwana, umemfanya Bwana tegemeo lako. Kwa hivyo anasema, maana nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimesema juu ya dhambi ya siri. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Ninasoma Zaburi 51. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mara nyingi nilikuwa nikiambia watoto, ninajua I may not be very good. I am not, mimi sio mzuri sana kama mama. I am not very keen. Vitu zingine zinaweza kunipita. Lakini ukijua ulifanya makosa, usingoje nigundue umefanya makosa. Wewe njoo uniambie, mama, nilikuwa nashika hii flask ikapasuka. I will treat you differently. Nitakuchukua tofauti na wakati nitapata imevunjika, si ndio? Ninapopata imevunjika nitakuwa na hasira. Lakini unaponiambia ndio, nitakuwa na kauchungu, lakini nitapoa, si ndio? Nitaelewa kweli hata mimi pia naweza kufanya makosa. Bwana asifiwe. That is how God we don't have to wait tukuje tuhubiriwe hapa. Wewe unajua tu. Labda wewe unauza vitu. Wewe unajua tu umechukua haramu. Unajua haramu? Kuna wale wanauza mboga, si ndio? Unauza machungwa. Kuna siku moja dada mmoja, kwa sababu ni dada, tukawa tunaongea, wakati tunaongea nikamwambia nipimie nyanya. Sasa yeye anapima, tunaongea tu. Nimefurahi. Nilipofika nyumbani zimeoza. Zimeoza zote na nimemlipa. What are you doing? Unataka ubarikiwe kwa hiyo biashara, si ndio? Mbona unifungie vitu na unaficha ndani zile zimeoza? Yaani Mungu haoni. I am talking about ukweli kutoka ndani. Ndio unataka pesa, lakini zipate pesa za halali, si ndio? Yes, get the right thing. Don't take advantage because God is a defender. Mungu yeye hutetea wanyonge. Bwana asifiwe. Unaona wakati mwingine mtu anauza hizi ni za 50, hizi ni za 100, alafu anakuangalia vile umevaa. Wakati anauza tu, alafu wakati mwingine amevaa anakuja anambia, hapana, hii ni 100. Hiyo ya 50 sasa imekuwa 100 kwa sababu ananiona huyu anakaa ako nazo, si ndio? Bwana asifiwe. Mungu hana aina ya upendeleo kiasi hicho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka ukweli wa ndani. Na unapokuwa na ukweli wa ndani kwamba ninapomwangalia John namuona kama John. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya John. Sio kumwangalia John na kutafuta makosa. That is not my job. Si ndio? Kazi yangu ni kusaidia. We are working together in fellowship. Tunapotembea pamoja. Na ndio sababu if I am singing, Bwana asifiwe. Mnatakana mshukuru Mungu kwa sababu sauti yangu hiyo imerudi, si ndio? Si mnajua ilikuwa imeenda. Mmeshukuru Mungu kwa sababu sauti yangu imekuja. Nilikuwa natamani niseme ka kitu. Kasafari ka sauti kanaenda alafu Mungu mara hii. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nililia ya kutosha na Mungu amenifariji. Bwana asifiwe. Sasa you should thank God for your brother. Thank God for your sister. So when I am singing, I was talking about these ones who are singing. When you are singing, because ninajua naimbia Mungu, siimbii watu, si ndio? Wakati ninaona huu wimbo siwezi kuimba vizuri, I can also hand over the microphone, si ndio? Wacha dada yangu nimpe nafasi, si ndio? Sio kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Nimpatie pia nafasi because we are working in the same farm, na yote ni kwa utukufu wa Mungu na Mungu anatukuzwa. Mwingine anaweza kukukatalia, ni mimi Pia inahitajika yake ni tofauti na mimi. Ya, mimi nikiimba yangu tofauti sana, si ndio? Yangu inaenda na yeye anakuja, alafu inakuwa do re mi fa so, si ndio? Do, ndio hivyo. Yeah, so that kila kitu inaenda sawa sawa. Then the Lord is able, the flow of the Holy Spirit, na vitu vinaenda sawa. Bwana asifiwe. Na wewe pia unabarikiwa. Bwana asifiwe. Na wakati Mungu aliambia wanafunzi wake, hata msiponisifu mawe. Yes. So wewe ukikataa kusifu Mungu, shauri yako. Hata mawe. I don't know, umefika mahali ukaona, kuna wakati nilikuwa mgonjwa sana na mtoto ni mdogo. Anaitwa Stella, alikuwa kadogo sana. Na unajua vile unaamuka na shingo limekataa. Eh? Umelala vibaya, shingo limekwama. Ukijaribu alafu unajua tule tukono tu katoto kadogo. Kakuja. Nini? Nikasema naumwa wapi? Hapa kwa shingo. Kalishika na mkono kako kakono kadogo, unajua? Shindwe kwa jina la Yesu. Kwa sababu alikuwa akiona wakisema hivyo kanisani. Shindwe kwa jina la Yesu. Inakaa kama ni mchezo. Kama ni mchezo sana. Lakini unajua ukiamini tu. So Mungu anaweza kutumia anything. Na hata wakati mwingine umbwa pia inaweza kutumika kukuhubiria. So when you are sensitive, ukikuwa karibu na Mungu, ukiweka, if you learn a life of worship, maisha ya kuabudu, maisha ya kumwabudu Bwana kila wakati. Hata utaona kuku zinafanya michezo hapo when we are doing, you discern. Unaona? Huwa wanaangalia when you are doing, kuna there's something called, I can't remember very well, but nakumbuka unaona wakati unaomba, alafu labda kuna kuku hapa ndio imekuja, unaona kuku ingine, jogoo ingine inatoka, vita vinaanza. Huwa zinaanza kwa nini? Kwa sababu ule jogoo alijua ametawala, sasa amepata mgeni, si ndio? You just see. So, we are talking about appreciating God, si ndio? Alafu unaona, this is, angalia hiyo kuku vile imeona wivu na ingine wamepigana, na unajua baadaye finally even in the spirit, kama umeomba vizuri in the spirit, utaona baadaye kuku ya hapa inatakana ishinde, si ndio? Hii ya hapa isiposhinda, hiyo vita yako haijaingia. So we can pray until the Lord shows us victory. Bwana asifiwe. Nimeona hata paka likitumika kuminister. Bwana asifiwe. Paka tu. Wao wanasema they are sensitive. Shetani anaweza kutumia, but pia Mungu anaweza kutumia, si ndio? If I have sanctified, nimeombea paka yangu, utaona tu inakusumbuka sumbuka. Ukisonga utaona kuna adui alikuwako, si ndio? Hata ng'ombe, wakati unafika tu unasikia, yani imejua mwenyewe amekuja, si ndio? Yani anasema na sisi tunakuwa namna gani? We are not sensitive to God. Mungu anatuongelesha katika njia nyingi. Unajua saa zingine kachuka uchuko kanaweza tu kuja hapa kwa sababu umetenda dhambi. Sijui kama mnanishika. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hatuko wagonjwa kwamba tuko wagonjwa. The Lord is speaking to us. So tujifunze kuwa marafiki wa Bwana. To be intimate with God. And when we are intimate with God, we will have a heart of worship. Tutakuwa na roho. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Wewe unajua. Unajua. You know yourself. Bwana asifiwe sana. Sio lazima uambiwe hapo dada umekosa. Kwa sababu kuna roho ndani yako. Mungu, uungu uko ndani yako. Na Mungu hukukumbusha. Usiseme. Nyamaza tu, usijibu. Si ndio? Nyamaza tu, usijibu. Kwa sababu labda utajibu kwa hasira, na hasira huwa inaleta vita. Bwana asifiwe sana. So I'm talking about intimacy with God. Nimeona wakati watu wanapendana, hata mume na mke wake. Wakati tuko nafikiri ulipokuwa na chumvi Na mume wangu, kuna wakati mtu alisema, alimuuliza, na wewe imani siku hizi unatembea kama fulani. Bwana asifiwe sana. Na tunaona hapa Petro pia wakati alikuwa na Yesu akawa anatembea, hata wakamuuliza, wewe unatembea kama yeye, unaongea kama yeye. Bwana asifiwe sana. Ndio hapana. Akamkana mara tatu. Na baadaye Roho wa Mungu akamkumbusha, didn't I tell you? Ndio akalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie that we may have an intimate relationship with God. Na when we are intimate with God, tukiwa karibu sana na Bwana, tutasikia sauti yake. Tutaweza kugeuza. Katika nafikiria ni Yohana 15, sijui kama ni 5, anasema kwamba kondoo wangu, my sheep hear my voice, ndio? 15. Ni hiyo kweli ama ni 10? Sorry, ni 10. Nafikiria 10. Mahali anasema yeye ni mchungaji, si ni 10? Mgeni hawataijua sauti yake, hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Bwana asifiwe. Kama wewe ni kondoo, anasikia sauti ya mchungaji wake, na mchungaji wetu ni Bwana. Bwana asifiwe. Tukisikiliza sauti yake, tukiwa na uhusiano, hata wakati anatembea tu, unajua huyo vile amefungua mlango. Dada Eunice, wakati ndugu hata akiwa nje akifungua mlango, si unajua oyonie, si ndio? Wakati kageti kanalia, oyonie ndio yeye, si ndio? Hivyo ndio Mungu anataka. So let us concentrate on God. We concentrate on God. So when we are worshiping and we are concentrating on God, we praise. Of course, kuna zile nyimbo pia. Kuna nyimbo pia zinasifu Bwana. Kuna nyimbo za haraka. Tunaanzia haraka. Ni kama safari tu, tunaposafiri, ninaposafiri, unaanza polepole alafu nashika. Nikishaenda naenda speed. Wakati naenda niko speed, alafu nafika pahali inabidi nipunguze, niko karibu kufika, si ndio? So we go into worship. Where we sing worship songs. Lord, you are this. Tunaanza na uzuri wa Mungu. Baadaye tunasema God is good. Bwana umenifanyia. Sasa ni kama tumeingia kwa bedroom, si ndio? Unajua kuingia kwa bedroom? Ukiingia kwa bedroom hakuna makelele, si ndio? Sasa we get to an intimate relationship with God. Unaambia Mungu umenitendea. Mungu kama sio wewe. Mungu umbali huu umefanya. Bwana asifiwe. Alafu unaona Mungu, his presence comes down. He ministers to us. Alafu tena John anaanza kuturudisha, si ndio? Tulishaenda tena tunaanza kurudi mpaka tena tukue watu wa kawaida. Tusipotelee huko, si ndio? Bwana asifiwe. So ni vizuri tujifunze kumsifu Bwana katika vile yeye anataka. Zaburi 86:12. Zaburi 86:12. Kama mtu amepata anaweza kutusomea. Alafu Zaburi 95:6. Okay, kama hakuna mtu nitasoma. 86. Zaburi 86:12. Nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, nitalitukuza jina lako milele. Maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana, umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Bwana asifiwe sana. That is an intimate relationship. Hiyo ni uhusiano wa karibu sana na Bwana. Na unapohusiana na Bwana hivi, anaendelea 15 anasema, lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli.
Ni nini? Mpe mtumishi wako nguvu zako, umuokoe mwana wa mjakazi wako. Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Wakati ninapomwambia haya maneno, ninamwambia in the bedroom condition. Bwana asifiwe. In an environment of intimacy. Bwana asifiwe. Hapo ndipo Bwana anataka tufike hapo. Kuna wakati wa kupiga kelele na kuna wakati wa kumuongelesha polepole, na pia kuna wakati wa kunyamaza, si ndio? Na unaponyamaza, Roho wa Bwana atakuambia kitu. Bwana asifiwe. So tunapofanya haya maisha ya worship, maisha ya kumwabudu Bwana daily. Zaburi 95:6. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wa mkono wake. Ingekuwa heri msikie sauti yake. Hili ni ombi langu siku ya leo. Ingekuwa heri tusikie sauti yake. Ambia jirani, ingekuwa heri leo usikie sauti yake. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Jiachilie ili Bwana awe na uhusiano na wewe. Msifanye migumu mioyo yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapofanya migumu mioyo yetu, tunamjaribu Bwana. Asipofanya hivi, sitafanya hivi. Asipofanya hivi, sitafanya hivi. Kuna wakati nimeketi sema, okay. Unajua Mungu anaweza kuuisha. Kuna siku moja, unajua kuna unyenyekevu. As a praise and worship leader, you must learn to be humbled. Hayo ndio matayarishi, uwe umenyenyekea. You have a thankful spirit, roho ya kumshukuru Bwana. Kumshukuru Bwana, kujifunza kumshukuru Bwana katika mabaya, kumshukuru Bwana na mazuri, kumshukuru Bwana. You learn, you have a thankful heart. Then you also must have a humble spirit, kwa sababu utaimba na wakati umeimba na roho inashuka, alafu sema, hey, leo kama sio mimi, kama sio mimi hiyo worship leo hawa watu hawangeona kitu. Huyo ni John. Hiyo ni wrong, si ndio? You must have a humble spirit, because tumesema it is God, si ndio? Shetani alipoimba na akaona watu wote akisema mwende chini, na wakaenda chini. Hey, na wakaabudu. Akasema sasa mimi natosha, si ndio? Na Bwana alifanya nini? In the twinkling of an eye down, alifukuzwa, si ndio? Kwa sababu ya kiburi. So we must learn to be humble. A humble spirit. Anasema walio wanyenyekevu atawainua, si ndio? So ni ndani ya moyo wetu. Naweza kuonekana nje I am humble, lakini bado ndani nina kiburi. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umepiga magoti ndani na nje nimesimama, si ndio? So the Lord wants us to be humble. Sisi ni kazi ya malisho yako. Ni wewe umetuumba. Ni wewe umetufanya. Unapojifanya Mungu atakushusha. Shetani alishushwa kwa sababu ya kiburi, kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa kusifu na kuabudu. Bwana asifiwe sana. Nimesema worship is a lifestyle. Sifa ni the outside show, the outside words. Tunaweza ni our outside expression. Tunasema hivyo tutasifu. Wakati namuinua Bwana, naweza kuwa namuinua ndani, lakini ninapo lift then ninamuinua, naonekana namuinua, si ndio? Lakini kuna ile maisha ya kila siku kumwabudu Bwana. Naosha vyombo na ninamwabudu Bwana ndani ya moyo wangu. Maisha nataka kukataa dhambi, kwa sababu Bwana hawezi kukaa kwa uwepo wa dhambi. Tumeona dhambi ambayo inatushika kwa urahisi, si ndio? Na unaijua, si ndio? Na Bwana anasema yeye ni mwaminifu. Tunapomwendea Atatenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo so I've said praise. Nimesema sifa ni kuonekana more, it is more outward. It is public acknowledgement of God. Ni public ni kuonyesha uwazi nje kwamba unakubali Bwana ni mkuu, matendo yake, kumsifu, hiyo ndio sifa. Lakini worship is deeper. Kuworship ni ndani, kuna undani sana. It is a more personal response to God's love and adoration, kumwabudu, kumuinua kwa sababu yeye anastahili. It is deep respect. It is deep reverence. It is deep obedience on God. Wakati tunamwabudu Bwana, ni yeye tunamwangalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni yeye, focus on God. Ni undani. Mungu atusaidie. Kwa hivyo hiyo ni a daily, you daily worship God. You can praise also, but you daily worship God. As I said, it is a lifestyle. Lazima tujifunze maisha ya kumwabudu Bwana kila siku. Nasema kila siku, kila saa niwe karibu na Bwana. Karibu na Bwana kila wakati, hata usiku, kuhakikisha kwamba mawazo yangu yako sambamba na mapenzi ya Bwana. Ndio Warumi 12:1 ni muhimu sana, is a very important scripture when we think about worship, kwa sababu anasema aje, jitoeni miili yenu kama dhabihu, si ndio? Yes, give out your body. Usikubali dhambi. Wakati unakataa dhambi, hiyo ndio inaitwa ibada. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi, na unapokuwa mtu wa kumwabudu Bwana, Bwana anakupenda. Kuna watu katika Biblia Bwana aliwapenda. Bwana alimpenda Ayubu katika kitabu cha Ayubu 1. Unaposoma anasema, umemuona mtu wangu, mpenzi wangu Ayubu. Ndio shetani anasema, hey, si amekupenda kwa sababu umemzingira, umempa mali nyingi ukamzingira. Kwa sababu Bwana alikuwa na ushuhuda, na ushuhuda wa kweli wa Bwana, si ndio? Tena tunamuona akimwambia Daudi, Daudi is a man after my own heart, kwa sababu he was intimate with God. Bwana asifiwe. Na hata Daudi alipofanya kazi, alipotenda dhambi, alipogundua ametenda dhambi, aliomba. Alienda mwenyewe. Tulisema unaenda mwenyewe, usingoje uambiwe umekosa. Bwana asifiwe sana. Na baba atampenda mtoto huyo kwa sababu huyo mtoto wakati anasema, oh baba, hapa nilisahau kutengeneza. Sio ungoje, na hapa. Bwana asifiwe sana. So wakati tunasonga, when we are close to God, huo ndio ushirika aliyotaka kuwa nao na Adamu Edeni. Eden is the presence of God. In the presence of God. Adam alitakana apendeze, awe na ushirika na Mungu. Kwa hivyo ilimuumiza Mungu wakati Adamu alikosa kutii. I've talked about humility. Then naongea juu ya to have a thankful heart. That is a heart of worship. Na unapokuwa na hiyo a thankful heart, sincere, uwe unasema ukweli. Tumesoma Zaburi ya 51, ukweli ndani ya moyo. You are truthful to God. Hakuna unafiki. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka usafi hivyo. Bwana asifiwe. And then he wants you to be loving. And that is what is called real worship. Na haya yote yatatokana na wewe kujua neno lake. Kumbuka ni yeye peke yake anahitaji kuabudiwa. So you need to have a humble spirit, to be humble, humility. You should be teachable and avoid prideful motives. Admit when you are wrong. Listen to others. Bwana asifiwe. Si nilisema you prefer others. Unaweza kuinua mwingine, si ndio? Badala yako. You prefer others. Accept that we are not yet perfect. Mimi sio sawa, nina makosa yangu na mtu mwingine anaweza kunisaidia. So worship connects us to God. Inatuunganisha na Mungu, inatubadilisha na inatufanya tuwe kama yeye. It connects us to God and changes us, makes us more like him.
Namna ya ulimwengu, bali mbadilishwe nia zenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we shall do it the way of God. Na ukitaka kujua moyo wa Bwana uko wapi? Uko katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo if you want to live a life of worship, maisha ya kuwa karibu na Bwana, lazima ujifunze kuwa na ushirika, na ushirika na Yesu, na Yesu ni neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unajifunza kusoma neno la Bwana. Unalisoma na sio kusoma sana, unasoma, unakaa, unalitafakari. Na utabadilika. And in your worship utafanana na Bwana. Bwana asifiwe sana. Utabadilika na hata wengine watakuambia umebadilika, kwa sababu you have cultivated a heart of worship. Meditate. Unasoma Zaburi, unaposoma Zaburi, tumesoma tu vitabu vya Zaburi, unaona vile Daudi alikuwa akiviandika. Soma neno la Bwana. Soma Zaburi. Mungu atakupa wimbo mpya. Bwana asifiwe. Mungu atakupatia wimbo. Unapofanya hivyo, unapo practice being grateful, kushukuru Mungu, unaanza kushukuru Mungu, utabadilishwa ndani. Na unapobadilishwa ndani, hata nje mabadiliko yataonekana. Utaonekana kwamba wewe umetairi kamili. Tumesema kutairi ni kutoa uchafu, si ndio? Hata ulimwengu utajua huyu amebadilika kwa sababu ya ile uhusiano uko nao, a life of worship. Bwana asifiwe. Unapojifunza hivyo, na inaanza kidogo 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 kidogo, and be patient. Wakati mwingine hauwezi tu kuwa mara moja mzuri, kidogo kidogo tu, kidogo kidogo. Lakini tunapobadilisha, tunaishi maisha ya kuwekwa kando, kwa sababu sisi ni vyombo tofauti. Unakuwa na moyo wa kutubu, a repentant heart. Makosa yanapopatikana unashuka chini. A humble heart, an obedient heart, moyo wa kutii. Utatii neno la Bwana. Anasema mkitii, mkisikiliza na kutii, mtakula mema, si ndio? Kwa hivyo tujifunze, Mungu atusaidie tuweze kumtii Bwana, tuweze kunyenyekea. Tunapofanya kazi hii ya Bwana, tunaifanya tukijua tunamfanyia Bwana, sio kujionyesha. Bwana asifiwe. Sio kujionyesha, tunamfanyia Bwana. Kwa hivyo unakuja humbled, tayari kupokea kutoka kwako. Nasema Mungu, mimi siwezi, I can do nothing, lakini kwa sababu ya usaidizi wako, I am not better than another one. There is somebody better than me. But niko because mimi ndio niko hapo, nitafanya vile Mungu utanikubali nifanye. Unajiachilia. Na wakati kuinua mikono, unainua mikono. Bwana asifiwe. Ni kupiga magoti, the worship leaders wanatuongoza, si ndio? You can't tell us inua mikono na wewe mikono iko chini. Atipiga magoti, hapana, hapana, hapana. Bwana asifiwe. Tunataka tuione mbele, si ndio? Kwa hivyo Bwana atusaidie. Unapomwinulia Bwana, sio kwa sababu wamesema tuinue, kwa sababu mimi nataka kumuinua Bwana, na Bwana atashuka. Bwana anaposhuka katika ibada yetu, vitu vingi vinafanyika, mioyo inapona, mioyo inapona, wagonjwa wanapona, watu wanakombolewa, si ndio? Wanakombolewa kwa sababu ya lile neno. Katika Yohana 15:3 anasema kwamba nyinyi mmeshakuwa safi kwa lile neno langu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapolisikia neno la Bwana linatusafisha, tunapolisoma linatusafisha. Na neno hili is a two-edged sword. Mbili, nakata huko, nakata kiwili, nakata huko, na pia mimi linanikata. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kusema hagusi. Neno limesema tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, tujiachilie. Na unapofanya hivyo, when a heart of worship, when we cultivate a heart of worship and participate in worship, we will be called worshipers. Watu wa kutubu. Kila wakati angalia msalaba. Angalia msalaba. We have no confidence in the flesh. Hakuna ujasiri katika mwili. Ujasiri wetu ni katika Bwana. Bwana asifiwe sana. We have our confidence in God. And when we have our confidence in God, finally, namaliza. Our In worship is to honor God. To honor God. Kumpa Mungu heshima yake katika matendo yetu, katika mawazo yetu, katika nia zetu. Tuonyeshe tabia za Mungu, the character of God. Mungu ni Mungu mwema na upendo mwingi na neema nyingi ametukirimia. Bwana asifiwe sana. So asubuhi ya leo ninapokamilisha, a worship leader guides a congregation in expressing their love and devotion to God through music, prayer and other forms of worship. Kiongozi wa ibada, kuabudu is worship, si ndio? Anatuongoza. Anatuongoza sisi. Akisema sasa ni kuimba, tunasimama. Tunasimama, tunaimba. Kwa hivyo kuna kiongozi, yeye pia anatulinda. He's also a shepherd. He's also a counselor. Anaona zaidi, anatupanga pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Nimesema we need the character of humility. Humility ni kunyenyekea, si ndio? Sema kunyenyekea. Kukubali kujifunza. Ambia jirani kubali kufunzwa. Acha kiburi. Kubali ukikosa. Msikize mwingine. Kubali wewe hauko kamilifu. Haujakamilika. Kubali kwamba hujakamilika. Bwana asifiwe. And when we do these things, Mungu anapoinuliwa, anainuliwa. Na anapoinuliwa, yeye huvuta watu kwake. Bwana asifiwe. And when he is exalted and pulls men to himself, watu wanabadilika. Na tutakuwa jeshi kubwa. Worship at home. Hata nyumbani, sio kungojea hapa. Bwana asifiwe. Worship at home. Wakati niko barabarani, nina worship Bwana. Naweza kumtukuza, naweza hata kumwimbia. Bwana asifiwe. Na tumesema worship is a lifestyle. Zoea kumwimbia Bwana. Zoea kumwambia Bwana asante. Zoea kutoa, kufanya mema. Bwana asifiwe. Kwa sababu haya yote ni kwa utukufu wake. Na unapofanya hivyo, yeye atakuwa na wewe. So we must make sure, lazima tuhakikishe uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi.
Katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Asante. Bwana asifiwe sana. An intimate relationship with God. A life and lifestyle of worship. A heart of worship. Unakaa na nani? Mnaongea vitu gani? Is Christ there? Bwana yuko pamoja na wewe wakati unafanya hayo. Wakolosai 3:16 ukiendelea inasema kwamba lolote ufanyalo ulifanye kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. When you are doing that thing, can Christ do it with you? Unapofanya, Kristo anaweza kufanya na wewe. Hayo maneno unayoongea kwa mazungumzo hayo, Kristo atakuwa mmoja katika huo ushirika. Mahali unakwenda, Kristo anaweza kukaribishwa pia akakaa. Bwana asifiwe sana. Hayo ni maswali yanafaa tujiulize. Na unapofanya hiyo, unafanya kwa utukufu wa Bwana. Alafu, does it cause a brother to sin? Do you stumble? Unakwaza mwingine? Kwa sababu kula kwangu nyama, Paulo anasema nyama sio mbaya. Nyama sio mbaya. Lakini kula kwangu nyama kunaweza kuwa kuna mkwaza mama, si ndio? Kuna mwingine akiona nyama atatapika, si ndio? Na kwa sababu ya kumpenda nitawacha hiyo nyama kwa sababu ya upendo. Bwana.
And Wathesalonike wa kwanza 11, no, wa kwanza 5, I think hapo 17 inasema, let's go there. Wathesalonike wa kwanza, Thessalonians. Itaanzia 15. Wathesalonike wa kwanza 5, itaanzia 15. Itaanzia 14. Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu. This is your commission. Vumilieni na watu wote. Forbear with one another. Forbear with one another. Badala ya kulalamika kila siku kwa sababu unajua Bwana asifiwe. I was sharing with you forbearance. Hey, unajua huyu hata ukisema bado atafanya. Forbear, mvumilie. Bwana asifiwe. Ili usiingie katika majaribu. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Furahini siku zote. Tunaongea juu ya uhusiano wa karibu na Mungu. Furahini siku zote. 17, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. 13, 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hivi ndio vitu Bwana anataka tufanye. 19, msizimishe Roho. Roho ndiye anakuongoza, Roho atatusaidia. Tukimzimisha hatutakuwa na njia. Msitweze unabii. Msitweze unabii. English inasema do not go ignore prophecy. Unabii. Unabii wa kwanza ni neno la Bwana. Elsewhere anasema kila neno na lijaribiwe kwa neno hili. Maneno yatapimwa kwa neno la Bwana, kwa sababu hiki ni kitabu cha unabii, si ndio? Kwa hivyo tulijue neno la Bwana ili unabii unapotolewa tunakubaliana. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Bwana asifiwe sana. Jitengeni na ubaya wa kila namna. In English inasema avoid every appearance of evil. It may not be evil, but it appears evil. Usije ukawa kikwazo. Na Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe, muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Maana yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Bwana asifiwe sana. A deep and intimate relationship with God. Kuwa karibu na Bwana. Kujifunza uaminifu. Ndiyo, zilikuwa shilingi 10, nikatumia 8, zikabaki 2. Ndiyo hizi 2. Unajua mtoto mwingine unamtuma na ni keep change, si ndio? Uaminifu. Aliyewatuma ni mwaminifu. Na katika Waebrania 12:4, nafikiria 12:4 ama hiyo inasema kwamba Hebrews 12:14 or something inasema kwamba bila tafuta amani na watu wote na uaminifu ambao bila hautamuona Mungu. So when we develop a life of worship, tukijifunza kumwabudu Bwana kwa hali zetu zote, kusema ukweli, tusipokuwa lawama.
Na tulisema tunampenda Mungu, tunapenda wengine, kisha tunajipenda, si ndio? Na lazima ujipende. Kwa sababu ukijipenda ni vigumu kupenda mtu mwingine. If you don't appreciate yourself, Mungu akusaidie. Kuna dhambi ulifanya, Mungu akusaidie ujisamehe. Bwana asifiwe. Wengine tumefanya, we have made very many mistakes, made wrong choices. Choice inaitwaje? Uamuzi. Tumefanya uamuzi mbaya. Lazima tujifunze, tuambie Mungu atusaidie kujisamehe. Bwana asifiwe. Unajisamehe. Ukishajisamehe unamwambia Mungu nisamehe. Unasamehe mwingine ndio uambie Mungu nisamehe, si ndio? Bwana asifiwe sana. I'm talking about a heart of worship. Na unapoinua mikono itakubalika. Bwana asifiwe. Biblia inasema wanaume wainue mikono mbele za Mungu. Sijui kwa nini wanaume wanaambiwa wainue, kwa sababu hawapendi kuinua mikono. Si ndio? Wanaume wanaambiwa wapende wanawake kwa sababu wake zao, kwa sababu hawajui kupenda. Bwana asifiwe. Wanaume mko ndani? Wamekasirika. Ndugu Emmanuel, wanaume weka mkono juu. Kama wewe ni mwanaume weka mkono juu. Jifunze kupenda na muinulie Bwana mikono. Bwana asifiwe. Wanapoabudu wanaume wanaambiwa wainue mikono yao. Kwa hivyo nimemaliza. Tunapotafakari haya, twende mbele za Bwana. Bwana atatutendea. Bwana asifiwe. Naweza kuomba. Kwa hivyo inamisha kichwa tuombe kwanza. Mfalme wa amani, Baba, wewe ni Mungu uliye juu sana. Umehimidiwa, umeketi katika kiti chako. Asante kwa sababu haulinganishwi, haufananishwi. Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Katika maisha yetu umeahidi utafanya. Tusaidie Baba, ili tuwe na moyo wa kunyenyekea, tuwe na moyo wa kushukuru, na tuwe na moyo wa kukuabudu katika kweli kulingana na neno lako. Tusaidie Baba, katika udhaifu wetu, maisha yetu yawe maisha ya kuabudu. Tunapokuabudu tutafanana na wewe, na watu watavutwa kwako, na utukufu utakurudia. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatujali. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nilifikiria kuabudu ni kuimba na ni kanisani tu, lakini siku ya leo ni maisha unaniitia, maisha ya kukuabudu katika mtembeo wangu, katika maisha yangu kila siku. Nisaidie nitoe ibada inayokubalika mbele zako, kwa kujitoa mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu iwe dhabihu takatifu inayokubalika. Asante Bwana. Nifunze njia zako, nifunze mawazo yako, mawazo yangu yatakasike. Asante kwa kunisikia. Nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa hisopo, niwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Asante kwa damu ya Yesu. Asante kwa msamaha wa dhambi. Thank you Lord. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tusimame. Bwana.